Kuokoka ni kuanza kuishi utamaduni mpya wenye faida kwako na jamii yako, na kuanza kuwaambia wengine au kuwaelekeza wengine kuishi utamaduni mpya wenye faida kwao na kwa jamii zao. Kuokoka sio kuwa kiumbe ambaye watu wanaishi kwenye jamii kwa tamaduni zao zenye hasara na unawaacha waendelee kuishi vile. Kuokoka sio kuwa kiumbe ambaye namna mbalimbali zenye madhara zinaendelea kwenye jamii na wewe unakaa kimya unasema mimi hazinihusu, wanaopata hasara si ni wao wenyewe, kwani mimi nina hasara gani? Na lugha nyingine nyingi kama hizo. Kuokoka ambako ndugu zetu waliokoka kwenye Biblia hii ni kuokoka ambako walijaribu kubadili mambo, walijaribu kubadili hali ya mambo, hata kama hayakubadilika 100%, lakini kwa sehemu walifurukuta. Mungu aliona uthubutu wao. Ndio maana unawakuta hata akina Paulo hawakuweza wao kuwa kwenye mamlaka, kuwa ni waamuzi, lakini kitendo cha kuthubutu kubadili tamaduni za watu kilikuwa ni kitendo ambacho Mungu aliwaamini kwacho. Ni kweli hawakuweza kufikia kimo cha utimilifu wa Kristo, ambacho kimo cha utimilifu wa Kristo ni kuwa na uwezo wa kufanya mambo kwa akili ya juu na hatimaye kuwa ni mtu mwenye mamlaka ya juu ya kukomandi chochote, kwa sababu Kristo sio tu lile jina Kristo, ni mamlaka aliyo nayo, kwamba yeye hata alipokuwa duniani alikuwa wakati mwingine wanataka kumkamata, anapita katikati yao, hawamfanyi chochote. Kristo sio lile jina Kristo. Kristo ni mamlaka aliyo nayo, uwezo alio nao. Naongea kitu gani hapa? Kuokoka ni wewe kuanza kuishi utamaduni fulani wa maisha wenye faida na kuanza kuwatangazia wengine utamaduni ule wa maisha wenye faida. Kuokoka ambako siku hizi watu wanaokoka, unakuta mtu ameokoka, haujawahi ona shuhuda kwenye YouTube yake, haujawahi ona shuhuda kwenye Facebook yake, hajawahi tangaza ameachaje achaje uzinzi, kwa nini aliacha uzinzi, uzinzi una hasara gani, hajawahi fafanua popote. Maidia huko sio kuokoka. Nitakuja siku nyingine kufafanua. Dunia inapovurugwa na kuvurugika, ikiwa wewe si mmoja kati ya mtu ambaye unachangia kuivuruga ile dunia kwenda upande positive, inazidi kuvurugika kwenda negative, automatically itakuja kukuvuruga hadi wewe. Yaani njia pekee ya wewe kuwa salama sio kuiangalia dunia inavyovurugika. Njia pekee ya wewe kuwa salama ni wakati dunia inavurugika kwenda kushoto, wewe unaivuruga kwenda kulia. Hata kama wanaoivuruga kwenda kushoto wana nguvu, lakini kile kitendo cha wewe kuivuruga kwenda kulia kinakuwa ni kitendo ambacho Mungu aweza akakuamini na akapelekea namna kadha wa kadha kwenye mwili na ufahamu wako, ambazo mwisho yote utajikuta siku hata siku wokovu wako unaongezeka kwenye ufahamu, unanawiri uso, yani unakuwa na namna nyingi ambazo unakuwa unaona wokovu ndo maisha, wokovu ndo maisha, wokovu ndo maisha, wokovu ndo maisha. Na wakati mwingine ukiwa unaweza kujitangaza kwa watu wengi, yani kwa mfano unafanya kazi ni mtaani, ni binti, unatangaza na kushuhudia kwa watu wengi, mimi nilikuwa hivi, Mungu amenisaidia. Hata kama hujasaidika 100%, kitendo kile kinakuwekea geti. Kama ni vijana wanaanza kusema sasa, ole wako tukuone umesimama na vijana wanakutongoza. Kile kitendo sio tu kwamba wewe tu umeshuhudia, no, kitakuwa ni kitendo ambacho tayari watu wameshakwambia ole wako tukuone umesimama na kijana. Na wakati mwingine wanaweza wakakuchapa hata fimbo, kwa sababu wanaona unatuletea upumbavu, umetushuhudia mambo ya maana, lakini baada ya hapo unayoishi hayaendani na aliyotushuhudia. Sasa naongea nini? Kuokoka ni kutangaza utamaduni mpya. Yaani usiokoke tu unaacha mambo kama yalivyo, unaacha system za uongozi kama zilivyo, unaacha waovu. Kuokoka ni waovu kujua ukifanya uovu kuna mtu mwema ataongea. Ni waovu kujua ukifanya uovu kuna mtu mwema ataongea, kuna mtu mwema atafafanua, kuna mtu mwema ataelezea, kuna mtu mwema atasema, hata kama hatakuwa na nguvu, lakini ataongea, atafafanua. Nisome kidogo maandiko. Tazidi kufafanuliana maandiko haya kwa sababu siku hizi Watu wamefundishwa hekima za kizungu ambazo zina faida kwa wazungu wao wenyewe, kwa sababu hekima ya kunyamaza mambo yanavyoharibika sio hekima, ni unyumbu ambao watu wamefundishwa na wazungu na una faida kwa wazungu wao wenyewe. Nitakuelezea siku nyingine, watu waliosema tiini mamlaka ndio watu ambao mamlaka zenyewe ziliwaua. Kama kweli walikuwa wanazitii mamlaka kwa maana ambayo Wapentekoste wa siku hizi wanaimaanisha, je, kwa nini mamlaka ziliwaua? Mtu anaweza akakuua kama unamtii? Hawezi akakuua kama unamtii. Kwa hivyo vyote vile kulikuwa kuna jambo la ziada, kulikuwa kuna maana ya ziada kwenye andiko lile la Warumi 13. Nitaelezea wakati wengine kwamba kutii mamlaka ilikuwa ni kutii mamlaka katika mema. Labda wengine hata wanatumiaga maandiko tiini wazazi. Tunatii katika mema, tunatii katika mambo yenye tija, yenye faida. Kuokoka ni kushughulika na mambo yenye tija, yenye faida. Kuokoka sio kushughulika na mambo ya katika ulimwengu wa bangi, ulimwengu usionekana. Tunashughulika na mambo yenye tija, yenye faida kwetu na kwa jamii zetu. Na baada ya hapo haraka sana tunaanza kuambia watu jambo hili liko na tija kwa namna 1 2 3, jambo lile liko na tija kwa namna 1 2 3. Hebu twende huku. Soma andiko kidogo katika Matendo ya Mitume 16 mstari wa 19. Matendo ya Mitume 16:19. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini ya faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Wewe umetangaza desturi gani kwenye jamii yako? Ndio wokovu. Wokovu ni kutangaza desturi mpya, maisha mapya. Mtu hata anavyozini awe anajua kwamba kuzini sio fasheni, kuzini ni kitu cha aibu. Hata anavyojizini huo unamfafanulia kwamba kwa nini unajizini bafuni au chumbani, kwa nini usingeenda hadharani kujizini? Kwa hivyo vyote vile ni kitendo cha aibu. Kuokoka ni kutangaza utamaduni mpya wa maisha wenye faida. Ndio kuokoka. Kuokoka tu ambako unakuwa tu uko kimya, we unafaidika katika ulimwengu wa roho, hauongeagi. Fuatilia sana wokovu ambao watu wanakuwa kimya kimya. Mara nyingi ukimya huwa unaashiria mambo, ukimya huwa unaongea mambo kadha wa kadha. Ndio maana nilikwambia ukiona mhubiri yuko kimya, wanasiasa wanafanya ya kwao, wanaharibu mambo, haongei, ujue na yeye ana faida pale. Ukiona mambo yanaharibika, bando zinaongezeka, waziri wa mawasiliano haongei, ujue na yeye ana shekeli ya kwake pale. Ndo ukimya ulivyo. Ukimya huo unamaanisha hata hayo yanayoendelea duniani naona faidika nayo. Kama ni mhubiri unakaa kimya, mambo yanaharibika kwenye systems, kwenye uongozi, kwenye nini, wewe ulitakiwa uwe ni mpangaji wa mambo, unaeleza utamaduni wa kibinadamu watu kuishi. Alimadamu hauelezi huo, kwa vyote vile una faida unapata. Kama hauna faida, kwa nini hauelezei? Kwa nini haufafanui? Kwa nini wewe sio mmoja kati ya watu ambao wanachambua na kuelezea tena na tena mambo mithili ya hayo? Nikusomee tena Matendo ya Mitume hii 17, 17 nianzie mstari wa 5. Na Wayahudi wakaona wivu, wakajitwalia watu kadha wa kadha katika watu ovyo wasio na sifa njema, na wakakutanisha mkutano, wakafanya ghasia mjini, wakaendea watu wa nyumba ya Yasoni, wakawataka wawapeleke mbele ya watu wa mji. Na walipowakosa wakamkokota Yasoni na baadhi ya ndugu mbele ya wakubwa wa mji, wakipiga kelele wakisema, watu hawa waliopindua ulimwengu wamefika huku nako. Watu hawa walioupindua ulimwengu. Kuokoka ndio huko. Kuokoka ambako ulimwengu unaendelea na mambo yao. Hatukatai kwamba hata hapa tulipo hatujabadili, hatujapindua ulimwengu kivyo. Lakini kuna wakati ambao ukipita humu mitandaoni unaona hamna shuhuda zetu ambazo zimezagaa tunavyoongea tena na tena, unakuta ni Kikosi Kazi anajulikana, ni Mbarikiwa anajulikana, sijui ni Helbert anajulikana, ni Sifa wa Yesu, ni Alex Tewele, ni nani. Si watu tuliojulikana kwa sababu ya ulimwengu wa roho, hapana. Si watu kwamba Kikosi Kazi tuna karama ya kuongea. Kuokoka ni kutangaza utamaduni mpya wenye maisha. Muovu awe anajua anavyozini sio fasheni, awe anajua anavyotukana sio fasheni, awe anajua anavyoiba sio fasheni. Kuna watu tutaongea, tutachambua anavyovaa miniskirt, anavyovaa suruali imemchora makalio, tutachambua hayo ni mavi.
Tutaelezea vizuri hayo ni mavi, na atajiona kuwa alichofanya ni mavi, ni ujinga, ni upumbavu. Atajiona alichokifanya sio kitendo cha heshima, cha adabu na cha utu, bali ni cha kujidhalilisha. Kitendo kile kinabadili watu. Unajua, ukianza kuhubiri kuvaa suruali ni umalaya, ni umalaya, ni umalaya, nikwambie, nitakufanulia wakati mwingine. Dunia usipoivuruga, dunia usipoivuruga itakuvuruga tena, itakufuata hadi kanisani. Nikipata muda naweza nikafafanua leo hii hii, lakini kama sitapata muda, wakati mwingine nitakuja nikufafanulie. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe katika jina la Yesu, amen.